Siku zote wanasema maisha ni zawadi kila mwanadamu anapaswa apate, bali kila mvumilivu hula mbivu. Na aliyojaribu kufanya kazi kwa bidii alikula vilivyopaswa, na aliyojaribu kusubiri mbivu alikula vilivyooza. Napenda kuwashauri Watanzania wenzangu tufanye kazi kwa bidii. Mimi naamini pesa ipo. Pesa ipo pale unapoitafuta kwa moyo mmoja na kumwomba Mwenyezi Mungu, lazima pesa uipate. Mimi ni mwigizaji. Kila siku, usiku na mchana napambana juu ya kuiwezesha au kukiwezesha kipaji changu ili kiweze kufika mbali, kwa sababu ninaamini nina vitu vizuri sana ambavyo vikifika kwenu kama wananchi lazima viwe saruti kwenu. Na filamu yangu ya kwanza ambayo inaitwa I Can't Believe, Siwezi Amini, ni filamu ambayo imefanya vizuri sana na wale walioipokea wamenipongeza kwa nafasi niliyoitumia humo ndani. Nakuomba msamehe sana na ninakuahidi sitarudia tena. Mke wangu, kuchukiana huondokesha fitina, bali kupendana hustiri makosa yote. Nami nimekiri makosa yangu, naomba msamehe. Naomba unisamehe tafadhali.
Yaani kuharibiana siku tu.
Huyo ni mume wako?
Yeah, my husband, why you ask?
Naona kama unamtumikisha.
Hayo mengine yaone kama yalivyo. Alafu, other thing you have to know. This world is under one is as a woman. Hakui huyu. Tuachane nayo, maisha yanaendaje?
Si tuko poa, tunashukuru Mungu.
Na filamu yangu ya pili inaitwa Two Star in the Same House, mastaa wawili ndani ya nyumba moja. Ni filamu pia ambayo nimefanya vizuri sana sana.
Hey, habari? Ah, salama. We acha tu, Mungu ni mwema sana. Yaani kazi nimepata na mshahara wake ni mzuri. Ndiyo. Yaani, sikiza nikwambie ndugu yangu, nilichokiona. Yaani sikuamini macho yangu. Si nimekuja hapa mwenzangu kutafuta kazi. Acha nikutane na wale masuperstar Mr. Poaz na Mr. Claudio. Nyumba wanaokaa pamoja na usuperstar wao wote, nyumba wanaokaa. Si nikwambieje? Nyumba mbovu, mbovu. Unajua mbovu? Yaani haieleweki. Kwanza mazingira yenyewe ukiangalia tu hivi. Yaani nafanya kazi kwa sababu na shida ndugu yangu. Haya poa basi baadaye. Haya sawa. Haya.
Hivi wewe uoni au? Wewe uoni? Afu wewe nitakupiga makofi wewe, usinijibu dharau, umesikia?
Hivyo nipige makofi kwa mfano kama nani?
Sijiona uko na baba yako huyu, sijui takataka yako hii, alafu unanijibu dharau. Sijui kaka yako, sijui nani yako, asingekuwepo ningekuchapa makofi, ningekutandika makofi ambayo hayahesabiki.
Na ndio maana akakuwepo.
Sitaki, nimekwambia sitaki. Nakwambia sitaki kwa msisitizo, maana sitaki mazoea na wewe. Utanifundisha tabia ambayo haifai. Sijui baba yako anakufundisha nini huyu? Eh?
We mtoto, mimi si kama babako.
Kwanza ugomvi haukuhusu. Mimi naongea na huyu, sijaongea na wewe.
Wewe si kama mkubwa kwako, wewe si kama babako.
Alafu na wewe nyamaza. Nitakubadilikia sasa hivi.
Yaani unasubutu kufungua mdomo wako kusema hiki kibabako?
Ndio.
Hujafundishwa kwenu wewe?
Mdomo wako unanuka kwanza, alafu unaniongelea puani.
Baba hadi aibu. Ya mtoto kakupiga kofi wakati mimi naweza kumpiga.
We ishia hapo hapo. Yaani hichi ulichokiona yawe ya hapa hapa. Ukisubutu kufungua mdomo wako kule nyumbani ukamwambia mamako kwamba mimi nimepigwa kofi na mtoto mdogo, nitakukata masikio.
Naenda kumwambia mama.
Hebu twende, utahama nyumbani. Hebu twende huko. Mtoto mdogo unakuwa kijeuri jeuri.
Sasa leo hii nina filamu yangu nyingine ambayo inaitwa Why Me. Ipo tayari, muda wowote, saa yoyote naenda kuiachia.
Leo najua hauto. Ndio hivyo bwana, mazingira kama hapa watu wanaongea bwana, wanapata burudani.
Anton. Anton. Anton.
Ongea na kusikia.
Umeacha familia na watoto, na isitoshe mke wako anakuwa anatafuta pesa, anakuemelea wewe kama mwanaume. Unakuja kujizalilisha baharini na mwanamke maraya kama huyu. Imefikia stage mke wako ndo amekuwa anatafuta. Anauza maandazi, anauza vitumbua, anauza biashara mbalimbali ili aweze kukulisha wewe mwanaume suruali. Inafikia stage unakuja na malaya baharini. Why? Nini unafanya?
Acha matusi wewe.
Sio matusi, huu lakini kumbuka huu ni usaliti ambao unaufanya Anton.
Mimi sio malaya wewe. Haya ni maisha yangu, sio maisha yako.
Maisha yako
Jaribu kufuatilia maisha yako, kwani hauna kazi za kufanya? Una mambo mangapi ambayo yanakusibu wewe? Yaani utaanzaje kunifuatilia mimi wewe kama nani?
Anton, hakuna kitu kibaya kama usaliti katika maisha.
Sikia nikwambie.
Hicho ni kitu kibaya sana na wala huna cha kuniambia. Lakini ningependa ungeaga sala zako za mwisho basi.
Kabla sijafikia huko, labda ningependa kuambia kitu kimoja. Hayo ndo maisha ambayo nimechagua mimi. Kwa hiyo hauwezi ukatumia njia nyingine ya aina yoyote ambayo unaweza kunizuia mimi, sawa? Alafu unapokuwa unaongea na watu wakubwa, huo unazimaga basi ni moshi yako.
Aha. Huogopi najua. Huogopi kutambua kwamba hii ni nini. Huogopi. Lakini hakuna budi kuto kumjua Anton anaweza akapumua tena. Mapenzi yanauma Anton.
Ndugu yangu, naomba
Wewe mimi nakufahamu. Mke wako anateseka sana juu yako. Anahangaika, anafanya vyovyote vile ili wewe uweze kuishi. Ambapo mwanaume ndipo anapostahili atafute ili aweze kumwemelea mwanamke. Lakini imefikia stage wewe ndio unaemelewa na mwanamke. Alafu isitoshe hakuna cha kusikia. Tena wewe hujui kama huyu ni mume wa mtu?
Sikujua kama ni mume.
Ukijua wapi?
Kumbe unaamka na watoto.
Ongea nini wewe? Anton, mimi lazima nikumalize.
nakuomba nisamehe ndugu yangu. Najua kweli mimi nimefanya makosa sana. Please Lameck, naomba nisamehe ndugu yangu. Mimi sirudii tena, simsaliti tena mke wangu Lameck, nakuomba unisamehe ndugu yangu.
Na ili uweze kuipata, ingia YouTube, andika Mozambiki TV, Mozambiki TV KI, Mozambiki ya Kiswahili TV. Ukishafanya hivyo, basi utaona video zetu, ila usisahau kusubscribe alama nyekundu utakayoiona hapo chini na kubonyeza alama ya kengele utakayoiona hapo juu, kulike pamoja na kucomment. Ukifanya hivyo, basi utakuwa unazipata video zetu kila wakati. Nawapenda sana, nawapenda sana. Katika filamu hiyo nimecheza kama Lameck, nimevaa uhusika ule ule, nimefanya unyama wa kufa mtu, bila kusahau mtusi, Bwana Msomali, wengi wanajiuliza Mtusi, Mtusi. Hapana, hata hapa hapa Tanzania wanazaliwa Watusi hapa hapa Tanzania. Anazaliwa Mozambiki, ndio mimi hapa naitwa Mozambiki. Wengi wanajua huyu Mozambiki kutoka nchi za watu. Hapana, hapa hapa. Wote tunapatikana hapa hapa.